Bwana, kwa taarifa ambazo nimezipata ni kwamba hizi ni taarifa za chini chini, by the way, Yanga wameanza kukubali kucheza dabi na inaelezwa kwamba tayari wameanza kulegeza kamba. Ule msimamo ambao walikuwa nao mwanzoni kuhusiana kuto kucheza dabi, wameanza kulegeza kamba na wako tayari wanaweza kukubali kucheza dabi kwa sababu kuna masharti ambayo nasikia waliyaweka, lakini kwa ile masharti ambayo waliyaweka sasa hivi wameanza kuyalegeza na kuna uwezekano mkubwa kila kitu kikaenda sawa. Wanachokisubiri sasa hivi ni Simba kucheza mechi zake hizo za kimataifa ziishe, alafu baada ya hapo waje wacheze mechi za ligi na zifike kwenye zikamilike, alafu baada ya hapo tutaenda kuishuhudia ratiba ya dabi ikipangwa, na mwisho wa siku tutaenda kuona Yanga akipeleka timu uwanjani kama ambavyo inaelezwa. Ukumbuke msimamo wa kwanza ilikuwa ni Yanga kuto kucheza mechi yote ya dabi, lakini kwa taarifa ambazo sasa mimi nimezipata kwa watu fulani ni kwamba wao wenyewe wameanza kulegeza kamba, na hii sio kwamba nimepata kwa watu kutoka TFF au kwa watu labda kutoka bodi ya ligi, no, ni watu tu ambao wako ndani ya Young Africans, kwamba ule msimamo ambao walikuwa wameweka mwanzoni kama wanataka kupindua, kwa sababu wanachokihitaji ni kuendelea kuweka heshima ya Yanga, kuifanya Yanga kuendelea kuwa na heshima kubwa, na ndio maana wanafikiria kuanza tu kukubali kwenda kucheza hiyo mechi kwa sababu wanaamini kwamba Yanga ni klabu ambayo bado inaweza kwenda kuifunga Simba. Lakini issue iliyopo ni kwamba wameweka mitego, yani kuna mambo mawili ambayo wanayatazama. Kwa mfano kama ikitokea Yanga akapoteza mchezo wowote ama akadondosha alama kwenye mchezo wowote, watakubali kucheza dabi. Lakini kama ikitokea mechi zao zote tatu zilizobaki wakashinda mechi zao zote directly, wakashinda mechi zao zote kwa alama tatu tatu, wanaweza kuendelea kukaza kucheza dabi. Kwa hiyo wamegawanyika. Yaani kuna ambao wanatamani dabi ichezwe moja kwa moja, lakini kuna ambao wanatamani dabi ichezwe kama ikitokea wamedondosha alama kwenye mchezo wowote, lakini kama watacheza bila kudondosha alama, maana yake wataendelea kucheza wakishinda mechi zao zote bila kudondosha alama, wataendelea kubaki na msimamo ule ule. Sasa issue nyingine inakuja kwenye viongozi wao wanaamini kwamba wanaheshimiana sana na viongozi wengine ambao wamewahi kutumika kuwaomba kupeleka timu uwanjani ili mechi ichezwe. Kwa hiyo kuna baadhi yao ndani ya viongozi ya Yanga wanaamini kwamba wakiendelea kusimamia msimamo wa kuto kucheza dabi wataharibu ile reputation yao kwa wale viongozi wengine ambao wanawaomba kwenda kucheza mechi. Yaani sitakutajia viongozi ni wakina nani, lakini kwa mfano labda waziri mkuu amekuomba, mfano huo, labda waziri mkuu amekuomba, bwana engineer, sasa peleka timu uwanjani bwana, kubali ni mechi mkacheza. Alafu ikitokea sasa Engineer Hersi akagoma, maana yake anachokiwaza ni kwamba yaani sasa mfano nikigoma hapa itakuwaje? Yaani mheshimiwa waziri atanionaje? Ndio kitu ambacho nakizungumzia hapa. Kwamba sometimes wanahisi kwamba kama ikitokea wakagoma kabisa kupeleka timu uwanjani, kuna namna wanaweza kuharibu status zao kwa viongozi wengine ambao wametumika kuwaomba kupeleka timu uwanjani. Na hapo ndipo kuna mtihani mkubwa sana. Na hakuna kitu kibaya kwenye maisha kama kuharibu uaminifu kwa mtu ambaye anakuamini. Sasa manake kwa wale viongozi wa Yanga ambao wao wamesimamia msimamo wa kugoma, wengi ni wale ambao hawana influence kubwa kwenye jamii. Kwa maana ndani ya bodi, unajua ndani ya bodi ya wakurugenzi au ndani ya kamati yoyote kuna watu ambao hawana ushawishi mkubwa nje. Yaani lakini wana nafasi, wana ushawishi kwenye timu na ndio maana wamepewa nafasi. Lakini nje ya hapo unakuta wengi wao hawana ushawishi mkubwa. Sasa wale ambao hawana ushawishi mkubwa wao ndio wamesimamia na msimamo wa kwamba mechi isichezwe, mechi isichezwe. Lakini kuna wale watu ambao sasa wana heshima kubwa kwenye jamii, ambao sasa yani wana mahusiano makubwa pia na viongozi wengine wakubwa. Kwa wale ndio wanawaza kukubali kuipeleka timu uwanjani na wanakubali kuchezwa dabi. Lakini bado wanatazama pia kwenye eneo hilo kwamba ili kulinda heshima ya wale viongozi ambao wana heshima kubwa kwenye jamii, basi wakubali mechi ichezwe tu. Lakini pia wanaamini kwamba kama ikitokea watadondosha alama yoyote hapo katikati, lazima wakubali kucheza dabi. Lakini kama ikitokea hawajadondosha alama yoyote, ndo inaweza kwenda kutazamwa sasa kwenye huo upande mwingine, kwa maana ya kulinda heshima ya viongozi wao kwa viongozi wengine, wanaweza kwenda kukubali kupeleka timu uwanjani ikacheze mchezo wa dabi. Na of course ni kitu ambacho hata ingekuwa ni wewe, yaani kwa mfano wewe umeombwa leo na waziri mkuu upeleke timu uwanjani mechi mkacheze, alafu wewe ukakataa, wewe unafikiri waziri mkuu atakuonaje? Ni lazima akakuone kidogo mtu wa tofauti, atakuona kama ni mtu ambaye hupendi maendeleo ya nchi, kwa sababu Simba na Yanga zikicheza, manake Kuna faida kubwa tunaipata kama nchi kiuchumi. Kuna vitu vingi sana vinapatikana. Kuna wafanyabiashara wadogo wadogo wanapata pesa, lakini pia kuna watu wanasafiri kutoka maeneo tofauti tofauti kuja Tanzania, manake airport pale kuna vitu kama hivyo watu wanalipia wana nini. Kwa hiyo uchumi, yani kwenye eneo la kiuchumi kuna kitu kinaenda kuongezeka tofauti na vile ambavyo mechi ikiwa haijachezwa. Lakini pia kuna vyombo vya habari hapo vinauza habari, kuna nini. Kwa hiyo yani kuna mambo mengi ambayo yanaweza kupatikana kama faida ikitokea mchezo wa dabi unachezwa. Kwa hiyo ndio maana kuna viongozi wengine wa ndani ya Yanga wanajaribu kuwaza kukubali mechi ichezwe ili kulinda ile heshima yao kwenye jamii na viongozi wengine wakubwa. Kwa sababu hata wanachama wa Yanga, sio wanachama wote hawataki mechi ichezwe. Asilimia kubwa wanachama naamini wanatamani kuona mechi inachezwa. Lakini wale wachache ambao wana influence kubwa ndio ambao pia hawataki mechi ichezwe. Sasa mechi isipochezwa sometimes inaharibu image ya klabu. Maanake wanachotazama pia kitu kingine ni klabu kuathirika zaidi. Kwa sababu klabu ya Yanga inaweza ikaathirika mara mbili kama ikitokea wamegoma kucheza dabi. Kwa hiyo nikwambie moja baada ya nyingine. Athiriko la kwanza ambalo Yanga anaweza kulipata kwanza ni kwenye eneo la udhamini. Wadhamini wengi wanaweza kuacha kufanya kazi na Yanga kwa sababu ya kuhofia kupata hasara. Kama jambo dogo tu likitokea wao wanaweza kugoma, manake nao pia wanaweza wasipate faida ile ambayo wanahitaji, kwa sababu makampuni yote ambayo wamewekeza Yanga yanategemea kupata faida kubwa pia kwenye mchezo wa dabi. Na hiyo faida tu sio faida ya kimauzo, lakini kuna ile faida ya watu kuijua bidhaa ambayo inatangazwa na Yanga. Kwenye hiyo mechi ya dabi ndio picha zinasambaa nyingi, ndio kila kitu kinazungumzwa zaidi. Kwa hiyo wakishindwa kupeleka mechi kwenye hiyo siku ya dabi, manake yapo makampuni ambayo yamewadhamini Yanga wanaweza kujiondoa, lakini pia kuna makampuni mengine yanaweza kuhofia kuja kuwekeza kwenye klabu ya Young Africans kwa kuhofia masuala ya ugomaji gomaji kama haya. Hilo ni jambo la kwanza. Lingine, Yanga inaweza kwenda kuathirika kikanuni kwa sababu usipopeleka timu uwanjani, ya maana yake kwa ratiba ikiwekwa, maana yake umevunja kanuni. Ukivunjwa kanuni utapokwa alama 3 za mchezo, lakini pia utapigwa na faini juu. Sasa Yanga kwa mfano hata kama mechi ya mwisho, hata kama hizi mechi zote tatu zilizobakia mpaka wakawa wameshinda, ikabakia mechi moja, mechi ya dabi ndio wakagoma kuicheza. Maana yake ni kwamba wakija kupokwa alama 3 akizipewa Simba, Simba anakuwa juu ya Yanga, maana yake Yanga anakuwa amepoteza taji, maana yake Yanga anakuwa amepoteza ubingwa, kitu ambacho sidhani kama wanaweza kukubali. Kwa hiyo hiyo pia ni athiriko lingine ambalo Yanga wanaweza kwenda kukutana nalo kama wataendelea kubaki na msimamo wa kuto kucheza dabi. So I believe kwamba ili kila kitu kiweze kwenda vizuri ni lazima Yanga akubali kucheza dabi, na tayari viongozi wao wameanza kujigawa makundi makundi. Wapo ambao wanataka dabi ichezwe na wapo ambao hawataki dabi ichezwe. Kwa hiyo wao sasa hivi wanazungumza wenyewe tu, lakini msimamo wa bodi ya ligi ni kusubiri kupanga ratiba nyingine ya dabi, lakini pia kuhakikisha kwamba ligi inamalizika kwa michezo yote 30. Kwamba ligi isije ikamalizika kuna timu zimecheza michezo 28 alafu kuna timu zimecheza michezo 30. Wanachotaka ni kwamba ligi imalizike michezo yote 30 ikiwa imechezwa, na wao siku sio nyingi watatoa ratiba ya dabi, na baada ya kutoa ratiba ya dabi kitakachoenda kufata ni hiyo siku kufika watu mechi ichezwe kama kawaida. Na kama itatokea kuna mtu atagoma baada ya ratiba kutolewa, maana yake kinachofuatia ni kwamba wao wataenda kutoa tu adhabu. Mpaka sasa Simba amecheza michezo 32, michezo 22, Yanga amecheza michezo 26. Yanga amebakisha michezo minne pamoja na mchezo wa dabi. Maanake ikitokea amegoma kucheza mechi ya dabi, maanake amebakisha michezo mitatu. Na kwenye michezo yake mitatu ni michezo ambayo ana uwezo wa kupata matokeo vizuri na akashinda bila shida yoyote ile. Wakati Simba amebakisha michezo 8. Ukiondoa mchezo wa dabi, Simba amebakisha michezo 7. Maanake Yanga mpaka sasa Simba ana viporo 4. Yaani ana mechi 4 mkononi ndo wakute Yanga ambao wapo pale juu ambao tayari wamecheza michezo 36 na wako mbali of course. Kwenye hizo mechi 4 ambazo zimebakia, Simba akishinda zote, manake gap linaendelea kubaki kuwa la alama moja baina ya Simba na Yanga. Ikitokea mpaka mwishoni mwa msimu kila mtu kashinda mechi zake zote, manake Yanga anakuwa ameongoza kwa tofauti ya alama 1. Kama Simba atashinda mechi zake zote zilizobakia na Yanga akashinda mechi zake zote zilizobakia, kutakuwa kuna tofauti ya alama 1. Sasa mechi ya dabi ndio itaenda kuamua ni nani anaweza kuwa bingwa wa ligi kuu. Sasa hiyo yenyewe mechi ya dabi, maana yake hapo ndo kuna mtego mwingine. Ikipangwa tarehe Yanga wasipocheza, maana yake Yanga wanakosa ubingwa.
Kwa sababu Simba wataenda uwanjani na watapewa alama 3 Yanga asipofika, maana Simba atakuwa bingwa. Hapo ndipo ambapo pia Yanga wanaweza kwenda kupeleka au wanaweza kukubali kwenda kupeleka timu uwanjani, na hivyo ni vitu ambavyo wanaviwaza pia kwamba inawezekana mpaka siku ya mwisho tukawa tunaongoza ligi, Simba naye akawa ameshinda mechi zake zote, mechi ya dabi ndio inaenda kuamua ubingwa. Tunafanyaje sisi kama klabu? Ndio maana kuna baadhi ya watu ndani ya Yanga wanaamini kwamba ikitokea mpaka mwishoni mwa msimu hajadondosha alama waendelee kugoma, lakini kuna wengine wanasema kama Simba atakuwa hajadondosha pia alama, inabidi wakubali kwenda kucheza dabi, kwa sababu bodi ya ligi watatoa ratiba ya mchezo. Wakitoa ratiba ya mchezo, Simba atapeleka timu uwanjani. Simba akipeleka timu uwanjani atapewa alama zake ngapi? 3. Na Simba ikitokea siku amepeleka timu uwanjani amepewa alama 3, maana yake anakuwa ni bingwa. Akisha kuwa bingwa, maana yake Yanga anakuwa amepoteza ubingwa. Kwa hiyo sasa hicho ni kitu kingine ambacho watu wa Young Africans kwa baadhi yao hawataki kitokee, tusubiri tuone. Lakini mpaka sasa ni kwamba Yanga wameanza kukubali kupeleka timu uwanjani kucheza dabi. Yaani kwa kifupi ni kwamba wanakubali kupeleka timu uwanjani kwenye mchezo wa dabi.